Baada ya kuwa umetoka Konde Gang kwenye lebo ambayo ilikuwepo, ni kwamba ungeendelea kupata msaada kwa mtu kama Harmonize, lakini baadaye tena zikaja story tofauti kama vile haukupata msaada wa matibabu na kuweza kumalizana na tatizo lako.
Mm.
Ilishindikana kuendelea kufanya sasa kama family, au hakukuwa tena na mawasiliano kujua ili jambo mnalimaliza vipi?
Yeye alimuita baba yangu kipindi ambacho bado sijatoka.
Okay.
Lakini alimwambia kwamba ni wakati wangu umefika mimi kujitibia. Yes, kwa hiyo mzee sasa akasema sasa hapa nafanyeje? Akasema sasa kuna siku ya pili yake ambayo mimi nilimcheki meneja kumwambia kwamba familia imeamua kuchanga ili mimi niweze kwenda kutibiwa.
India.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kesho yake baada ya mimi kumwambia meneja usiku, kesho yake baba akaitwa tena ofisini, akawaambia kuna mtu ambaye amepatikana anahitaji kumtibia, lakini anahitaji tu barua yenu. Msije mkasema mali yenu tumeizalilisha kwamba nyie hamjashindwa kumtibia.
Nimeshindwa.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo huyo mtu anahitaji tu barua yenu ya ruhusa ili akamtibie.
Huyo mtu alikuwa ni msanii au ni mtu baki tu?
Ni mtu tu ambaye anakaa nje.
Okay.
Yes, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo wenyewe wakasema kwamba tutaibisha rebo, lakini akasema sasa nyie hamtaki kumtibia, mmesema ni wakati wake kujitibia. Kwa hiyo yote hayo mawili yalishindikana. Ndio maana hata mimi nikasema sasa acha nikapambane tu mwenyewe.
Hiyo uliyosema ni kabla hujatoka.
Ngoja Kabla sija.
Kwa hiyo lakini kabla hujatoka pia kuna baadhi ya msaada ulikuwa unapata wa matibabu awali pale mwanzoni wakati tatizo lako la miguu limeanza.
Mimi lilianza muda, lakini ni wakati naanza pale Konde Gang, nilipelekwa Muhimbili, lakini Muhimbili ndo akasema sasa huyu anatakiwa aende India, si hatuna dawa.
Okay.
Ambalo tatizo kubwa hasa la mguu wako ulikuwa ni nini? Tuanzie hapo kwanza.
Mara kwanza aliniambia bakteria ya ngozi, mara pili aliniambia matende. Kwa sasa matende haya miaka 10 sasa hivi haibadiliki kuwa kama ile matende yenyewe.
Okay.
Unajua matende yanavyotisha hivi. Lakini haijabadilika. Kwa sasa hatuelewi ni nini. Kwa hiyo inawezekana sio matende, inabidi tu tukaangalie.
Muhimbili wenyewe walisema ni kitu gani?
Walisema tu bakteria wa ngozi, hivyo hivyo tu. Wakasema ili tatizo anatakiwa afanye yoga, lakini dawa kama dawa sisi hatuna.
Okay.
Yes.
Ambapo kama uende India sasa.
Ambapo India inatakiwa ufanywe nini sasa? Inatakiwa ufanyike operation ya mguu au inatakiwa kitu gani?
Operation ile ambayo nisifanyiwe, ila sasa tukienda ndo hospitali, kwa sababu nadhani sijafika stage mbaya, naweza nikapata dawa, kwa sababu operation hata mimi kwa sasa hivi kwanza siwezi nikakubali kufanya.
Na kinachokusumbua haswa ni nini kwenye mguu? Mguu unakuuma au ni unajaa tu au inakuwaje?
Kwa sasa unajaa tu, hauumi, unauma labda mpaka labda upate kidonda ujikwae. Yes, ndo unakuwa unauma, lakini mwanzo wakati unaanza ndo ulikuwa unauma kila baada ya miezi 6.
Na unaweza ukatembea vizuri kabisa ukafanya kazi zako za mziki,
Oh yeah.
Nakimbia kabisa.
shows,
Mm.
Ehe.
hadi kukimbia unakimbia.
Ni swala tu unavimba.
Yes, ndio maana unavimba tu.
The Switch.